Asante sana Isaya Benson Mwakilembe. Asante sana Eshio The Rich Voice. Asante sana wana IBM Channel. Asante sana wana MBM Channel. Ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi. Utakumbuka baada ya Urusi kufanya uvamizi wake nchini Ukraine mnamo tarehe 21, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo kulingana na vyombo vya habari kutoka nchini Urusi na kulingana na Vladimir Putin mwenyewe alisema ya kwamba hiyo sio uvamizi, kwa maana kwamba hiyo ni operation maalum, operation ambayo ilikuwa imepangwa kwa kipindi kirefu kwa ajili ya kuwasaka wale ambao Vladimir Putin aliwaita manyang'au, aliwaita walaunga, aliwaita wauaji wakubwa wa kinazi ambao wamekuwa wakiua Warusi wengi ambao wanaongea Kirusi ambao wanaishi nchini Ukraine. Hata hivyo, baada ya wiki kadhaa mbele tulishuhudia mabaraza mengi kufanyika Umoja wa Kimataifa, Marekani na washirikina wake wote wakiandaa kila aina ya vikwazo kumwekea vikwazo Urusi katika kile ambacho kidai kwamba Urusi amekiuka taratibu na utamaduni wa Umoja wa Kimataifa kwa kufanya uvamizi ambao ulikuwa kinyume na sheria ama kinyume na matakwa ya dunia kwa ujumla. Na mwisho wa siku Urusi akawa amewekewa vikwazo vya kila aina. Vikwazo vya kila aina ni moja ya vikwazo ambavyo alikuwa amewekewa Vladimir Putin na serikali yake, ilikuwa ni kumuondoa Urusi katika umoja, katika mfumo wa kifedha duniani. Kumuondoa Urusi katika mfumo wa kifedha duniani, mfumo wa SWIFT, mfumo ambao ulianzishwa mwaka 1973 na Wayahudi huko nchini Ubelgiji. Na moja ya vikwazo vikubwa vingine ilikuwa ni pamoja na kushikilia fedha ama na mali za Urusi zaidi ya bilioni 614 zikawa zimeshikiliwa, na mali zake zote na pesa zake zote ambazo ziko katika mzunguko duniani kote zikawa ziko chini, zikawa zimeshikiliwa na isijulikane zimeenda wapi, na huenda pia zikawa zimeangukia katika mikono ya manyang'au, katika mikono ya majambazi, kama ilivyokuwa mwaka 2010 na 11 pale Marekani, Ufaransa na Uingereza walipofanya uvamizi nchini Libya, ambapo Muammar Gaddafi aliwaita wababe wa dunia. Waliiba tani, walisababisha kupotea kwa tani za almasi na dhahabu isiyopungua 500 combine. Hata hivyo, baada ya Urusi kuwekewa vikwazo vizito vizito, kuwekewa vikwazo vigumu, vikwazo ambavyo vilikuwa vimelenga kabisa kuhakikisha kwamba Urusi anayumba kiuchumi, wananchi waichukie serikali yao, Urusi ifilisike, na mwisho wa siku mtata mwasisi ama jasusi wa KGB wa zamani huko Ulaya Mashariki Vladimir Putin aondoke madarakani ama aondolewe madarakani. Lengo kubwa lilikuwa ni kumuondoa Vladimir Putin madarakani. Ndio maana Umoja wa Kimataifa, Marekani, mataifa zaidi ya 40 duniani wakakubaliana kutokukubaliana ya kwamba wamwekee vikwazo Urusi ili kudhoofisha serikali ya Moscow iwe dhaifu, isiwe na pesa, isiwe na jeshi, uchumi uyumbe, njaa mtaani, watu waichukie serikali yao. Mwisho wa siku ingesababisha kuondoka madarakani kwa mbabe wa kivita, jasusi wa KGB wa zamani, mtaalamu Vladimir Putin aliyezaliwa mwaka 1952 akitoka katika familia maskini sana, familia ya watoto wa wakulima ambao alikuwa anaishi yeye na dada zake sehemu moja. Hata hivyo, ifahamike tu ya kwamba vikwazo hivyo vilishangiliwa kote Ulaya. Vikwazo hivyo ambao aliwekewa Urusi vilishangiliwa kote Ulaya, vikashangiliwa duniani kote. Wote ambao ni maadui wa Vladimir Putin walishangilia sana baada ya Urusi kuwekewa vikwazo vya kila aina kwa kile walichokita uchokozi wa Urusi ambao uliufanya nchini Ukraine mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2022, na mpaka sasa hivi bado mtanange unaendelea. Lakini baadaye kidogo kulikuwa na ukimya tena, wiki moja au wiki mbili kulikuwa na ukimya wa ajabu sana kutoka Urusi, na mwisho wa siku Urusi akajibu mapigo. Akajibu mapigo kwa kuanza kuwekea vikwazo Umoja wa Ulaya, kwa kuanza kuwekea vikwazo Marekani, na Urusi pia akatoa listi ya mataifa zaidi ya 34 akasema hawa ndio maadui zetu, hawa ndio maadui zetu, na tutawafundisha adabu na tutawarudisha katika enzi za ujima. Na ni kweli Umoja wa Ulaya taratibu sana wanarejea katika umoja wa ujima, wanarejea katika zama za mawe, wanapambana sana, wanapambania ukucha, wanatembelea ukucha, wanatembelea unyayo. Hali imekuwa tofauti kidogo. Hata hivyo, baada ya Vladimir Putin kuwekea vikwazo nchini Marekani, Marekani maisha yakawa magumu, umaskini wakaongezeka, walala nje wakaongezeka, uhaba wa chakula, uchumi ukayumba, wote kwa pamoja Joe Biden na viongozi wengine wengi sana wakarudisha lawama kwa Vladimir Putin ya kwamba ugumu wa maisha nchini Marekani umesababishwa na Vladimir Putin. Hali ngumu ya maisha imesababishwa na Vladimir Putin. Mfumuko wa bei umesababishwa na Vladimir Putin. Uzalishaji mbovu umesababishwa na Vladimir Putin. Na idadi ya maskini nchini Marekani imeongezeka, na walala nje wanaolala kwenye magari, watoto ambao hawana nyumba imeongezeka. Vyote hivyo kasema aliyesababisha ni Vladimir Putin. Kwa Joe Biden, kiongozi ambaye anasadikika ya kwamba huenda asije akagombea tena, huenda asije kurudi tena madarakani mwaka 2024, Biden anasemekana hatakuwa na uwezo tena wa kugombania tena kama rais wa Marekani kwa sababu ya umri umeenda, lakini pia alifikiri kazi ya urais ni nyepesi, kumbe ni kazi ngumu mno, kumbe ni kazi ambayo ina lawama nyingi, ambayo inakuhitaji uwe fiti kimwili, uwe fiti kiakili, uwe fiti kiafya. Biden hali ni mbaya. Hata hivyo, Urusi hakuishia tu nchini Marekani, hakuishia tu nchini Marekani, akaenda mpaka barani Ulaya kwa kina Boris Johnson kule, kwa kina Scholz, kwa viongozi mbalimbali, akawaambia kwamba nyie mwana kulitafuta mwana kulipata, kwamba lazima nitawarudisha katika kipindi cha ujima. Umoja wa Ulaya wengi wakawa wanajua leo Urusi hatania, wajua Urusi hayuko serious, wakaendelea kuupiga mwingi kwa kumpigia kelele Urusi, kumwekea vikwazo vya kila aina, kukamata mali za Urusi, kumpiga pini Urusi kila kona, lakini hawakujua kwamba wao wakiwa wamelala Vladimir Putin ndio huwa anaamka. Wao wakiwa wanaamka, Vladimir Putin anakuwa amelala. Kwa Vladimir Putin huwa anawaza mbele yao. Vladimir Putin kumbe yuko mbele ya muda, na akawaambia kwamba the winter is coming. Mtaisoma namba kama sio kwa Kirumi basi mtasoma namba kwa Kihindi. Vladimir Putin akaanza kupunguza, kwa sababu tunakumbuka Finland na Sweden ni moja ya mataifa ambayo yanategemea kwa kiwango kikubwa nishati yao kutoka Urusi. Akafunga umeme, akafunga gesi Finland na Sweden, hali ikawa mbaya zaidi. Na kama hiyo haitoshi, akaja Slovakia. Baadaye kama hiyo haitoshi, akafunga bomba la gesi kubwa la Nord Stream ambayo inasafisha gesi kutoka Moscow mpaka nchini Ujerumani, umbali wa kilomita zaidi ya 1200 na kitu, inasafisha gesi. Kwa sababu utakumbuka uchumi wa Ujerumani wanategemea gesi kutoka Moscow. Uchumi wa Ulaya wanategemea gesi nafuu, chakula nafuu, mafuta nafuu, mbolea nafuu, kila aina ya bidhaa nafuu kutoka Urusi. Vladimir Putin akapiga pini. Alipopiga pini, hali ikawa mbaya zaidi, hali ikawageukia wao wenyewe. Mfumuko wa bei ambao hujawahi kutokea, ugumu wa maisha, uzalishaji mbovu, hata pesa zao zikashuka thamani, kwa maana kwamba Uingereza mpaka sasa hivi yupo katika hali mbaya mno. Na ndio maana Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, asema kwamba ni it's so funny. Ni it's so funny kwa sababu kwa upande wa Urusi wao ni furaha, wao wanafurahi kwa sababu kipindi wanamwekea Urusi vikwazo walikuwa wanacheka cheka, walikuwa waamini kwamba vikwazo hivyo huenda vikaja vikarudia wao wenyewe. Mwisho wa siku mambo yamekuwa tofauti, watu wanapambana, hali imekuwa ngumu Ulaya nzima, na hii sio Ulaya nzima tu, hii inaenda duniani kote, inaenda duniani kote. Na hii imepelekea baadhi ya viongozi kujiuzuru, baadhi ya mawaziri kujiuzuru, baadhi ya makampuni kufungwa, baadhi ya maeneo uchumi kufa, na hali imekuwa tofauti tofauti. Na sasa hivi wamerudi katika matumizi ya makaa ya mawe, wamerudi katika matumizi ya akiba ya gesi ambayo walikuwa nayo, wamerudi katika zama za ujima, zama za kale, zama za zamani. Hata hivyo, baadaye kidogo mnamo tarehe 13 mwezi huu wa 8, tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, Imesemekana ya kwamba moja ya silaha nzito, moja ya mtambo wa ulinzi wa HIMARS kutoka nchini Ukraine wamefanikiwa kushambulia moja ya kambi kubwa ya kijeshi ya Urusi ambayo ipo Crimea. Wamefanikiwa kushambulia moja ya kambi kubwa ya kijeshi ambayo ipo nchini Crimea, na kwa lugha nyepesi ni kwamba inasemekana wazi kwamba kulingana na taarifa za kijasusi kutoka Wagner wanasema kwamba kombora hilo ambalo limeenda kushambulia moja ya kambi ya kijeshi na kuangamiza ama kuteketeza jets fighter zaidi ya 9 na mtu mmoja kuaga dunia ama kuuawa. Kombora hilo ni kombora la masafa marefu, na kombora hilo ina maana ni kwamba kombora hilo ni matokeo ya mtambo wa ulinzi ambao Marekani amepeleka Ukraine, mtambo wa HIMARS na mtambo wa ATACMS, mtambo wenye uwezo wa kutuma makombora umbali wa kilomita 80 mpaka kilomita 300. Mtambo ambao una uwezo wa kutuma makombora umbali wa kilomita 80 mpaka kilomita 300. Hata hivyo Ukraine hajajibu chochote, na hata hivyo Urusi amekaa kimya, lakini pia kujibu mapigo, Urusi amefanikiwa kushambulia mitambo zaidi ya mitatu, mitambo ambayo ya HIMARS, mitambo ambayo inaisaidia Ukraine kupiga hatua katika vita vya sasa ambavyo vinaendelea. Hata hivyo bado vijiji na miji imeendelea kutekwa, imeendelea kuchukuliwa, imeendelea kuwa upande wa Urusi. Bado kipigo kinaendelea, bado hali imekuwa mbaya zaidi. Hata hivyo, kulingana na baadhi ya taarifa zinasema kwamba asilimia 30 tu ya misaada yote kutoka Ulaya, kutoka Marekani ndio inafika Ukraine. Asilimia 30 tu. Ndio maana wanasema kwamba Umoja wa Ulaya umepunguza misaada kwenda nchini Ukraine, na Marekani pia ana wasiwasi kwamba je, misaada ambayo imekuwa ikimiminika, nchini Ukraine, je, misaada hiyo imekuwa ikifika ikiwafikia walengwa? So imeonekana wazi kwamba ni asilimia 30 tu ya misaada yote ambayo imepelekwa nchini Ukraine imefika kwenye frontline au imefika kwenye meza ya Ukraine. Na itakumbukwa pia, mfahamu kwanza, itakumbukwa pia kwamba Ukraine ni moja ya taifa ambalo linashika nafasi ya pili kwa kuongoza kwa rushwa, kwa rushwa barani Ulaya. Kwa ni nchi ambayo ina rushwa sana. Sasa wengi wana wasiwasi kwamba huenda hata silaha hizo nzito nzito, huenda hata pesa hizo ambazo zinapelekwa kila siku, huenda zikawa zinaangukia katika mikono ya watu ambao sio sahihi, au zikaangukia katika makundi ya waasi, au zikaangukia kwenye black market, kwa maana kwamba watu wakaanza kuchukua silaha hizo na baadaye kuziuza kwa mataifa jirani, kuziuza pengine Syria, kuziuza Iraki, kuziuza huko Mashariki ya Kati, kuyauzia makundi ya waasi huko Hamas labda Hezbollah ama Afrika, kwa sababu silaha hizi ambazo zimekuwa zikisambazwa zikienda nchini Ukraine sio zote ambazo zimekuwa zikifika huko Ukraine. Kwa mpaka sasa hivi ni asilimia 30 tu ya silaha zote, misaada yote ambayo imetoka Ulaya au imetoka Marekani ambayo tayari imeshafika ndani ya taifa la Ukraine. Sasa hofu ni kwamba huenda silaha hizo pia zikaja baadaye zikaangukia katika black market, kama zikaanza kusambaa ama kuuzwa kwa watu ambao sio sahihi, na ikapelekea pia na mauaji na vikundi vya waasi tofauti tofauti. Kwa mfano utakumbuka silaha nyingi hizi hizi ndio huwa zinaenda kwa Hamas, ndio huwa zinaenda hizi zinaenda Hezbollah, ndio huwa zinakuja huko Afrika, Maimai huko Boko Haram, ndio silaha hizi hizi. Kwa hiyo uangalifu unahitajika sana sana sana.